Maagizo ya Waziri Mkuu Majaliwa yanakuja siku moja baada ya Jeshi la Polisi kuthibitisha linawashikilia watuhumiwa 9 wanaohusishwa na mauaji hayo, akiwamo mganga wa jadi. Machozi ya familia ya Asimwe yangali hayajakauka kwa mauaji ya mpendwa wao, ndipo serikali inaamua kujitokeza na kutoa maagizo kwa polisi.
Katika kukabiliana na matukio ya aina hii ili yasiendelee kutokea, naelekeza Jeshi la Polisi kufanya yafuatayo. Moja, kuchukua hatua za haraka pindi linapopata fununu ya uwepo wa njama za utekaji wa mauaji ya watu wenye ualbino. Mbili, kuendelea kufanya operesheni ya kuwakamata wote waliotajwa na watakaotajwa kuhusika kwenye matukio ya aina hii kwa lengo la kuua mtandao mzima wa wahalifu hawa, na operesheni hizo ziwe endelevu. Tatu, jeshi la polisi, polisi jamii ishirikishwe kamilifu ili kupata taarifa zote muhimu katika maeneo husika na watoa taarifa wote walindwe ipasavyo. Na mwisho, kuendelea kufuatilia kutumia taarifa fiche zinazopatikana kutoka vyanzo mbalimbali. Hii itasaidia kubaini mipango inayopangwa na wahalifu ikiwemo wanaotafuta wateja wa biashara hizo na kuwabaini na kuwachukulia hatua ya kutenda tukio.
Akiwa bungeni akataka uwepo wa operesheni maalumu zitakazowalinda wenye ualbino na madhila mbalimbali.
Wakuu wa mikoa na wilaya, hakikisheni kila halmashauri inaanzisha operesheni maalum za ulinzi kwa watu wenye ualbino. Operesheni hizi zihusishe vikosi vya usalama ili kuhakikisha ulinzi wa watu wenye ualbino dhidi ya mashambulizi na vitisho.
Kauli hiyo ya serikali imewasukuma mwenyekiti wa chama cha wenye ualbino TAS Godson Mollel pamoja na Kainde ya Mbongo, mzazi mwenye mtoto mwenye ualbino, kuongea.
Na mwanangu alipata matatizo kama hayo, na mwanangu mpaka sasa hivi ameathirika kidole. Sasa kuchukua ule ulemavu wa ngozi ndio kufanya ndio kafara, kuwatoa kafara, hili jambo hapana, haliridhishi.
Lakini pia wale ambao watakuwa wamebainika na uchukuaji wa viungo vile na kifo cha mtoto wetu Asimwe wachukuliwe hatua mara moja ili wawe mfano kwa wote.
Mauaji ya kushambuliwa kwa watu wenye ualbino yameendelea kuigusa jamii inayotaka hatua zichukuliwe kudhibiti.
Kama wananchi tunapambana sana na kulipinga hayo matukio yanatukaraisha. Tunasema waongeze nguvu na wapambane na sisi, pamoja na sisi wananchi tunapambana kuzuia ukatili wa albino.
Mtu wote akitaka kumgusa kama tunamuona basi sasa tunamchukulia hatua, na naomba serikali isiachie jambo hili.
Kidole cha lawama kimeelekezwa kwa waganga wa jadi, ambapo kaimu msajili wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala Martin Mabogwa anatoa msimamo wao.
Tunao wajibu wa kusimamia na kuhakikisha kila anayejishughulisha na shughuli za tiba asili anasajiliwa na baraza letu. Huu ndio msimamo wetu, na lakini tunapinga na tunakataa na tunakemea vitendo vya namna hiyo, na tutaendelea kuvisimamia kwa utaratibu na kuhakikisha waganga wote wanaojishughulisha na tiba asili wahuishe leseni zao, wale ambao hawajasajiliwa waweze kusajiliwa, waepukane na mkondo wa kisheria unaoweza kuwakuta pale wanapokiuka katika utoaji wa huduma zao.
Mauaji ya Asimwe yanakuja ikiwa ni takribani mwezi mmoja tangu kujeruhiwa kwa mtoto mwingine mwenye ualbino mkoani Geita aliyeokolewa na Wasamaria wema. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.